Nataka niseme hivi, wamesema ya kwamba ati watu wa sisi wa watu wa upinzani hatuna agenda, tunasema one term, one term, one term.
Tuko na jela.
Mr. Speaker, sisi tuko na agenda na Wakenya.
Kabisa.
Agenda yetu namba 1, tukichukua uongozi tunatoa SHA, tunarudisha NHIF.
Kabisa.
Agenda namba 2, tukipata uongozi CBC tunatoa, tunarudisha 844.
Tunavuta.
Agenda namba 3, tukipata tunatoa hii Citizen, tunarudisha mahali Kenya ilikuwa.
Tunatoa e-citizen. Kabisa. Kabisa.
Hii Citizen ndio 40 billion tumekunywa maji.
Inalala.
So sisi kama watu wa upinzani, mimi kama Nuru Okanga ninasema kwamba tuko na agenda na Baba Raila Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, wewe pia unajua venye nchi inaenda. Usikubali kudanganywa na Ruto atumsupport. Sisi tunajua Ruto anaenda one term na Amerika ndio anachagua president na Matiang'i yako Amerika.
Sawa.
So tumeenda kupanga serikali huko, tumeenda kupanga.
Kabisa Nur. Ndio wajue.
Mtaona tu deep state kura za Ruto ni 200 za Matiang'i.
Kabisa.
Speaker, chap chap, sababu watu ni wengi wanataka kuongea. Mimi naitwa Nuru Okanga, mtu wa one term. Nataka nikiongea nyamaza, hiyo ni opinion yangu tafadhali. Isiwe nikiingia kwa kamera mnakuwa na motion mingi yenye haina maana. Wewe uko na haja ya kuuza two term, mimi niuze one term. What is your problem? The Speaker, asante sana. Mimi ni mtu wa one term, na hiyo ni katiba inaniruhusu kukua kwa opposition. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru Harambee Star kwa kufanya kazi mzuri jana. Pale hatuko na mambo ya ukabila, pale ni Kenya inacheza as a whole. Inafaa tushabikie vijana wetu. Mambo ya Wakikuyu, mambo ya Wajaluo, mambo ya Wakisii tutoe hiyo mentality, ndio inafanyanga hii nchi inadorora. Tunaenda pale, Mkikuyu, Mluya, Mjaluo wote walikuwa pale. Karen Nyamu ni mtu wa Mount Kenya, alienda kuona mpira. Karen Nyamu si mtu Mjaluo.
Kabisa.
Tukiachia Wajaluo hata washabikia walipangwa wakiingia huko ndani, kazi yao ni kuvunja hiyo gate, kuleta hasara. Hii mambo ya ukabila tuachane nayo kabisa.
Viva MCA, viva.
Mambo ya ukabila ndio mimi siwezi ruhusu.
Ndunga hapo kwa kuja.
Tuongee tukijua Harambee Star ni Kenya. Wakati wa Wanandi wanaenda kukimbia mbio za nje, tunashabikia kama Wakenya.
Ni Kenya.
Wakileta hapa medali na kila kitu, tunajua Mkenya amefanya nini, na wale wazungu wanatambua Kenya wako na talent ya mbio.
Wameleta medali.
Tukiinua bendera juu, hatuinuangi bendera ya Mkikuyu. Kule Europe hatuinui bendera ya Mjaluo, hatuinui bendera ya Mkisii, tunainua bendera ya Kenya. So tukiongea mambo ya sport, tuongee sport tukijua sisi ni wa Kenya, tunashabikia Kenya. Hapa jana Jacaranda Sport Pesa ilikuwa haikuletea TV Wajaluo, kulikuwa na Waluya, Wakamba, Wakisii na jamii zote, tuliona mpira na ikaisha. Tunapoelekea mambo ya sport, tukue kama Wakenya. Mambo ya ukabila, shame on you. Wewe unapiga Mkikuyu na unalala kwa nyumba yake na unapiga huyo Mkikuyu. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru vijana walifanya kazi mzuri jana, walijituma, na ninataka niambie vijana, wale ambao wamechaguliwa kwa first 11 ama wale ambao wameruhusiwa kucheza mpira ya CHAN, mjitume ili mpira ikiisha kila mtu akuwe na 4.5 kwa akaunti yake, pesa ya Ruto.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni ushuru yetu. Chukueni hiyo pesa, chukueni hiyo pesa kwa sababu hiyo ni tax yenu. Hiyo pesa si ya Ruto ya mfuko, ni hizo tiketi tunanunua.
Kabisa.
Tunakuja jana, mashabiki walikuwa 40,000 and above, 46,000, 46 times 300.
Hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa imetosha kuwalipa. So hiyo pesa Ruto si achievement kwa Ruto. Hiyo mimi kama mtu wa one term siwezi sema na achievement kwa Ruto. Manifesto yake haikusema ata Harambee Star ikishinda atapeana milioni 1 kwa kila mchezaji.
Mambo ya kabisa MC.
Hiyo ni ahadi alitoa na lazima atimize. Na kutimiza, sisi ndio tunanunua ticket ndio apeane hiyo pesa. Ache kutupima bangi. Taongelea mada moja, Mr. Speaker, na imekuwa hapa na watu hawajaongelea. Na hiyo mada ni very sensitive. Achague mdogo wake. Hawa madeputy governor wamefinywa.
Kabisa no.
Ukienda kwa ofisi ya deputy governor hata hakuna maji ya kukunywa. Hakuna maji ya kukunywa kwa ofisi ya deputy governor.
Akuwe loyal.
Ofisi ya deputy governor Itolewe.
Ha?
Haiko.
Kabisa.
Hao watu hawana pesa. Ushaenda kwa deputy governor akakupatia hata ngiri moja?
Waniombaomba tu.
Ni ombaomba kama sisi. Wanateseka na wanakula mshahara duni. So Mr. Speaker, ningeomba kama hii ofisi ya deputy governor haiwezi tolewa, wapewe pesa ya kutosha kwa maofisi zao, na deputy speaker pia itolewe.
Tolewe. Na deputy speaker pia tolewe. Kabisa.
Hizi vitu zote zinafanya Kenya tunaumia, tunaumia kwa sababu ya ujinga ujinga.
Kabisa.
Ukiuliza deputy governor kazi yake ni nini?
Hakuna.
Hakuna.
Deputy speaker hakuna.
Deputy speaker kazi yake ni nini? Hakuna. Hata women rep kazi yake ni nini?
Iko.
Kupaka makucha kama mama wa Nairobi hapa, kuweka makucha mrefu kama nini,
Kweli sawa. Ni mbaya lakini inafaa mama. Kama yule Zamzam. Unaona sasa anafanya.
kama yule Zamzam ako sawa, na mama wangu wa Kakamega County, Mama Elis ako sawa, ako sawa.
Eh, ako sawa. Yule pia kwetu wa Migori ako sawa. Yeah.
Tuseme hivi Mr. Speaker, thank you.
Yeah.
Tuseme hivi Mr. Speaker, kuna baadhi ya ma women rep wanafanya kazi Mr. Speaker, kama huyo mama Zamzam anachapa kazi, Mama Elis Mwanda Kakamega County anachapa kazi, mama mwingine ule wa Fatuma anapiga kazi, lakini tuko na mama Nairobi, mama kazi yake Esther Passaris kuweka rumba na makucha.
Kabisa kabisa. Mama mchapakazi. Hey, anachapa kazi. Yes. Fatuma. We, kabisa. Nairobi. Rumba, rumba na chang'aa. Na chang'aa
Huyu mama anaweza sehemu yetu na saa ngapi? Na anaweza inang'ara aje?
na kujipaka
Makucha inakaa hivi. Mwisho Mr. Speaker, wewe.
Yeah.
Mwisho Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Wamesema ya kwamba ati watu wa sisi wa watu wa upinzani hatuna agenda. Tunasema one term, one term, one term.
Eh, tuko na jeta.
Mr. Speaker, sisi tuko na agenda na Wakenya.
Kabisa.
Agenda yetu namba 1, tukichukua uongozi tunatoa SHA, tunarudisha NHIF.
Kabisa.
Agenda namba 2, tukipata uongozi CBC tunatoa, tunarudisha 844.
Tunavuja.
Agenda namba 3, tukipata tunatoa hii Citizen, tunarudisha mahali Kenya ilikuwa.
Tunatoa e-citizen. Kabisa. Kabisa.
Hii Citizen ndio 40 billion tumekunywa maji.
Inalala.
So sisi kama watu wa upinzani, mimi kama Nuru Okanga ninasema kwamba tuko na agenda na Baba Raila Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, wewe pia unajua venye nchi inaenda. Usikubali kudanganywa na Ruto atumsupport. Sisi tunajua Ruto anaenda one term na Amerika ndio anachagua president na Matiang'i yako Amerika.
Sawa.
So tumeenda kupanga serikali huko, tumeenda kupanga.
Kabisa Nuru. Ndio wajue.
Mtaona tu deep state kura za Ruto ni 200, za Matiang'i 40 million.
Kabisa. Milioni. Yes.
Sasa mtaiba aje? And I raise my case and thank you, Mr. Speaker, for giving me the opportunity. I'm learning person bwana.
Hey,
Eh.